Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljanna liman ata'ahu walau kana 'abdan habashia wa khalaqa an-nar liman asa'ahu walau kana sharifan au sayyidan qurashia. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu ndugu zangu wote watazamaji wa Zinjibar TV, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulih, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ulu amri minkum, na wale viongozi wenu waliokuwa juu ya amri. Maana yake viongozi wenu wa nchi zenu mnazoishi. Mnafahamu eh? Kuna ile istitaa, lazima uwekee heshima viongozi baada ya kumwekea Mwenyezi Mungu heshima yake na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na viongozi wenu. Lakini hii ni athar katika jamii kubwa sana ya sehemu mbalimbali duniani, wanapata matatizo waliokuwa hawawatii viongozi wao. Mathalan, baba mwenye nyumba akiweka rules zake zikiwa hazifatwi na mke, basi nyumba hiyo itaharibika. Hakika kiongozi wa nchi akiweka rules zake, lakini tena rules nzuri tu ambazo zina manufaa, mkiwa hamzifati basi mtakula hasara. Sasa hivi kuna janga la corona, janga kubwa baya limetikisa ulimwengu. Mdudu huyu wa hatari anatafuna watu kweli kweli, mamilioni ya watu wanaondoka duniani, mamia ya watu wanaumia katika kila sehemu, na limeshafika kwetu Zanzibar. Janga hili limetangazwa wazi hadharani, Wizara ya Afya, waziri wa afya anatutangazia, mashehe wanapiga kelele kila siku, hata rais wetu wa Zanzibar naye ametangaza hadharani. Kwa nini tunadharau? Kwa nini watu bado wanaendelea kukusanyika mahala? Kwa nini watu bado wanaendelea kujoin pamoja mahala kama hakuna haya maradhi? Kwa nini mnacheza bao pamoja? Kwa nini mnapeana mikono? Kwa nini mambo mengi sana yanaendelea kufanyika? Ni kama kuonyesha sisi dharau na kibri, kwa sababu nani kasema? Hili ndo tunaloliangalia. Jamani, madhara haya yakija yakimpata, hayachagui tajiri wala maskini, hayachagui mkubwa wala mdogo, hayachagui mwenye cheo wala aliyekuwa hana cheo. Yakikukuta umeangamiza jamii, umeangamiza familia na watu mbalimbali. Tuwe na istitaa na tuifate hii aya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na walio juu yenu, juu ya amri viongozi wenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.